Miko langu ni kwamba hivi usawa wa kijiji huwa utendeki haki. Cha kwanza, viongozi wamekuwa mabepari. Sisi nchini watenda kazi, tunatenda kazi usiku na mchana, lakini viongozi hela tunazozifanya hazirudi kwetu zitusaidie sisi tupate mtaji wa kufanya kazi za maendeleo. Tumebaki kuwa masikini unavyotutazama, hata ndala hatuna. Na cha pili, viongozi unaona hapa, wote tunaona hapa ni Mungu mtu, tunawaabudu. Ukitoka wewe nyuma yake tunaabudu kama Mungu. Nalia. Nalia. Kwa sababu mimi nakaa kijijini sana. Hapa nimekuja kwa nauli ya shilingi 5,000 hadi kufika hapa. Kuto kufika kijijini tunalipisha faini shilingi 5,000.
Nini?
Na kufika hapa kwa leo si umefika wewe. Tumefaini shilingi 5,000 kama mtu hatujui anayepokea nani.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Hujafika 5,000 5,000 tunatoa.
Kwenye nini?
Lakini tuna shida kufika hapa mheshimiwa kiongozi, uchumi wetu mdogo wa nauli. Tunakaa vijijini nauli shilingi 2,000, tunakaa kijijini ugali tunashindwa. Sasa kama tunashinda ugali, hela na utaweza kuleta mheshimiwa kiongozi, hatukulilia.
Kuja kuna faini ya mkuu wa mkoa, watu wa kufika kwenye mkutano. Kila mwenyekiti wa kitongoji ana watu 700, 600, lakini hatupigi hesabu hiyo. Tunapiga hesabu ya watu 300. Hao watu 300 kila mmoja faini shilingi 5,000. Wengine wanalipisha faini shilingi 17,500, lakini tunapiga hesabu ya 5,500. Kila mwenyekiti wa kitongoji watu 300 ni sasa 100,000, 1,500,000. Mara sita wenyekiti wa vitongoji. Sawa. Kuna milioni 9. Hiyo hatujatangaziwa hata siku hii moja. Diwani anaelewa, mwenyekiti wa eneo anaelewa, mtendaji.
Kwa sababu hiyo akaunti mlifungua kimakosa. Na bahati nzuri na pesa mlioweka huko ni ya makosa. Na mimi nimeshaongea na mheshimiwa mkuu wangu wa mkoa, kamanda wangu mpendwa Martin Ruben Shigela, na oda ya nyie kutozwa faini ya shilingi 5,000 ilitolewa na mheshimiwa mkuu wa mkoa, si ndivyo? Na mimi ndio mwakilishi wa mheshimiwa mkuu wa mkoa, na kwa sababu sina mamlaka ya kuvunja sheria, kwa maana ya kuvunja sheria iliyowekwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini kupitia mheshimiwa mkuu wa mkoa amenielekeza, ndugu yetu Mheshimiwa Martin Shigela amenielekeza, aliyetoa amri hii ni mkuu wa mkoa, anayeelekeza ni mkuu wa mkoa. Nimekosea hapo? Sijakosea. Kwa maelekezo ni kwamba mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa amesema fedha zote zilizotozwa wananchi wa kitongoji cha Msimba kwa kuto kuhudhuria vikao ni nje na utaratibu wa serikali, na fedha hizi zote zirejeshwe kwa wananchi mmoja mmoja. Tunaelewana eh?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.